On the mic,
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
MC Kato Kisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ufupi kabisa, Victor ni rafiki yangu wa muda mrefu na yeye ndo amesababisha leo hii mimi na Beatrice tumefunga ndoa. Ilikuwa 2014. Mimi na Victor tumesoma chuo kimoja, alafu tulikuwa roommates. Lakini bahati nzuri zaidi Victor na Beatrice wamesoma wote O level. Mimi na Victor tulikutana advance. Kwa hiyo wakati tumebahatika kwenda chuo tulienda pamoja, na bahati nzuri zaidi tukakaa room moja. So siku moja Victor aliniambia kuna rafiki yangu nimesoma naye O level, ni birthday yake. Yes. Kwa hiyo yes, tuko room tunapiga zetu story
Hapo mpo room hapo chuo. Aha. Ye Victor alisoma na Beatrice Olevo, alafu nyinyi mkakutana advance, alafu mkaenda wote chuo.
O level. Mimi nikakutana na Victor advance, tukaenda wote chuo. Kwa hiyo rafiki wetu ukaendelea. Sasa siku ile alivyoniambia ana rafiki yake wamesoma wote O level na ana birthday yake, kwa hiyo aliniambia kwa sababu ni roommates, kwa hiyo alitamani amwalike rafiki yake huyo kwa ajili ya birthday party pale hosteli kwetu.
Amwandalie kapati fulani.
Yes. Na kweli mimi sikuwa na pingamizi, nikamwambia bwana mwalike tu. Na bahati nzuri mtu ambaye ndo ilikuwa birthday yake ni Beatrice.
Wow, ilikuwa ni birthday ya Beatrice siku hiyo.
Yes, ilikuwa 2014 tarehe 6 mwezi wa 9. Kwa hiyo baada ya kuandaa na kila kitu, mimi nilikuwa simfahamu Beatrice, lakini nikajua kwa sababu ni rafiki wa rafiki yangu, basi nitamuona wakati wa tukio.
Wakati wa tukio.
Kwa hiyo kweli alikuja, tukafanya hicho tulichokusudia kufanya kwa maana ya birthday party.
Kapati fulani hivi.
Na kwa kweli toka amefika pale nilikuwa interested.
Ulihisi hali yako imebadilika, yaani baada ya kuingia Beatrice hali ikabadilika kabisa.
Yani si unajua, kwa hiyo kwa pale pale sikumwambia wala Victor sikumwambia.
Lakini uliona future kwa Beatrice.
Lakini ndugu yangu Victor hakuishia pale. Victor na Beatrice wamekulia huko maeneo ya Kibamba Kiluvya. Kwa hiyo walikuwa na grupu yao ya WhatsApp. Mimi siko kule wala sijazaliwa Kibamba, sijakulia Kiluvya, sijakulia popote.
Haupo kule.
Mimi Morogoro huko, nimekuja huko nimekaa Tabata. Lakini huyu bwana akaniadi kwenye grupu yao, kwa mimi nikawa member wa Kiluvya.
Jamani, makofi kwa ajili ya Victor, makofi mengi kwa ajili ya Victor. Victor, umepambana wewe. Ehe.
Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa kidogo amezidi kunisogeza. Basi wakati tuko kwenye group hawakujua, mimi personally nilijaribu kumfuata Beatrice inbox.
Ah, ukatoka kwenye group kule ukaingia chemba.
Nikatoka yani kwenye sasa kwenye group tuna chat, lakini mimi nikaenda kidogo chemba.
Chemba.
Kwa hiyo nikawa natengeneza mazingira. Lakini sijui labda wakati wa utambulisho ndo nitasema vingi zaidi, lakini Victor aliplay part hiyo.
Aliplay part kubwa sana.
Yes, kwa hiyo mimi baada ya hapo Victor mwenyewe alikuwa hajui kama alivyoniadi kwenye group, mimi nikawa nina mazingira yangu nayatengeneza upande wa pili.
Ume uko pembeni unatengeneza mazingira.
Kwa hiyo hata yeye mwenyewe tulimsurprise.
Wow. Jamani, makofi mengi kwa ajili ya Victor tafadhali, makofi mengi kwa ajili ya Victor. Na Victor, kwa hili ulilolifanya tafadhali, hebu pokea kumbukumbu hii kutoka kwa Mr. and Mrs. Benjamin Banzi, kwa sababu wewe ndiye ambaye umefanyika baraka kuweza kuunganisha maharusi wetu wa siku ya leo, na tunafurahi na kusherehekea pamoja nao. What a beautiful love story.
MC Kato Kisha baby.